Tunazidi kusonga mbele, mpenzi msikilizaji, na simulizi yetu ya Baba Paroko Sikutoa Mimba Yako Mchukue Mwanao. Na leo mpenzi msikilizaji, tupo kwenye sehemu ya 7 na sehemu ya 8 ya simulizi yetu hii. Sasa tujikumbushe tulipokuwa tumepita kwenye sehemu ya 5 na sehemu ya 6. Katika sehemu ya 5 na sehemu ya 6 tulikuwa tumeona pale ambapo Samson alikuwa ametoka pale hospitalini kumuona Salome, ila majibu ambayo alikuwa amepewa kwamba Salome alikuwa tayari amesharuhusiwa kurejea nyumbani kwao. Sasa wakati Samson yupo njiani alikutana na Dennis, na Dennis alikuwa ameongozana na binti mmoja hivi. Kwenye mazungumzo yao yule Dennis baada ya kusema kwamba anakwenda hospitalini pale kumwangalia Salome, yule binti ambaye alikuwa na Dennis pale alimkatisha kidogo pale Dennis na kumwambia kwamba kwa nini usimwambie mwenzako kwamba unakwenda kumwangalia wifi. Kiukweli kauli ile iliweza sana kumshtua kijana Samsoni, na kiukweli mpenzi msikilizaji, Samson alijikuta akiwa na maswali mengi sana kichwani mwake. Alikuwa akijiuliza kama kuna mahusiano kati ya Dennis na Salome, na mbona hakuwahi kusikia kitu kama hicho. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea mpenzi msikilizaji, baada ya Samson kujiuliza maswali mengi sana, na ukiangalia kwamba kiukweli Samson alikuwa akimpenda sana binti Salome na alikuwa tayari kufanya jambo lolote kwa ajili ya Salome. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea mpenzi msikilizaji? Tuungane hapa kwenye simulizi yetu ya Baba Paroko Sikutoa Mimba Yako Mchukue Mwanao kwenye sehemu ya 7 na ya 8. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na vile vile mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, leo ningependa kujua ni wapi ambapo unatusikiliza. Kama ni Tanzania basi unaweza kuandika hapo Tanzania sehemu gani, na kama ni nchi nyingine basi unaweza kuandika hapo ni nchi gani ambayo unatusikiliza Simulizi Arena. Basi karibu sana kwa ajili ya sehemu ya 7 na ya 8. Usiache kusubscribe, pia kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutoka kwetu hapa. Karibu sana. Mpenzi msikilizaji, Samsoni baada ya kutoka pale alikuwa akijiapiza kabisa kwamba lazima aweze kumpata Salome. Basi Samson anaamua kubadilisha uelekeo wa kuelekea. Anaamua kuelekea nyumbani kwao na kuacha kuelekea nyumbani kwa kina Salome. Samson hakutaka kabisa kwenda nyumbani kwa kina Salome kwa sababu alikuwa akimhofia kwamba yule Dennis na yule binti ambaye alikuwa naye wanaweza kuelekea pale nyumbani kwa kina Salome baada ya kumkosa pale hospitalini. Samson akamwambia Dennis kwamba Salome alikuwa tayari amesharuhusiwa kutoka pale hospitalini, kwa sababu Samson hakutaka kwamba Dennis afahamu kwamba na yeye alikuwa amekwenda pale hospitalini kumwangalia Salome. Basi Samson alifika pale nyumbani kwao na hakukuwa na mtu yeyote yule mwingine bali alikuwa peke yake. Aliamua kujilaza kitandani pale kufikiria ni kitu gani cha kufanya ili aweze kumpata Salome. Pia Samson alikuwa akijiuliza yale maneno ambayo alikuwa ameyasikia kutokea kwa yule binti ambaye alikuwa ameongozana pale na Dennis. Kaka, si useme kwamba ni wifi au unamwogopa mwenzako? Ilikuwa ni kauli ambayo ilikuwa ametoa yule binti, na bado ilikuwa ikipita kwenye kichwa cha Samsoni na kujikuta akikosa kabisa usingizi kwa muda huo. Basi Samson anaamua kusimama na kwenda kwenye begi lake. Anafunga begi lake na kuanza kupekenyua nguo zake ambazo zilikuwa katika begi lile. Baada ya kupekenyua kwa muda mrefu kwenye begi lake, Samson alitoa kitabu ambacho kilikuwa kimejificha katika begi lile.
Anajikuta anafurahi sana. Kisha anabusu kitabu kile na kufungua kurasa moja na kuanza kuisoma. Nakupenda Cinderella. Esi kitabu ni kizuri sana, nakipenda sana. Yaani kinafundisha kuwa mvumilivu hasa kwenye mambo haya ambayo napitia kwa sasa. Ila Salome sija kinijibu kama alivyofanya Cinderella. Ila hata kama akinijibu vibaya, nitahakikisha napambana mpaka nampata kama alivyofanya Alex. Alijisemea kijana Samson na kuanza kutoka nje, huku mkononi mwake akiwa ameshika kitabu kile. Moja kwa moja Samson alitembea mpaka kwenye mti mmoja hivi ambao ulikuwa pale nyumbani kwao. Alikaa chini ya mti ule na kuanza kusoma kitabu kile ambacho kilionekana kumfurahisha sana Samsoni. Hakika mtunzi Victor Dismas Manda aliweza kuandika kitu ambacho kilimfurahisha sana Samsoni na kupunguza mawazo yake juu ya binti Salome. Alikaa pale chini kwa muda mrefu sana Samsoni, na alikuwa akiendelea kusoma kitabu kile ambacho kilikuwa kikimburudisha sana kwa muda huo. Samsoni, yani kweli hicho kitabu kimekuteka rafiki yangu. Tumekuita zaidi ya dakika 2 hapa na wala hata kushtuka ushtuki. Ilikuwa ni sauti ambayo ilimtoa Samsoni kwenye mawazo mazito sana na kujikuta akigeuza macho yake kumwangalia nani ambaye alikuwa amemuita pale. Samson alipogeuza macho yake aliweza kumuona Dennis, na Dennis alikuwa ameongozana na yule binti aliyekuwa naye awali. Alijikuta sasa akifunika kitabu chake Samsoni na kuanza kumwangalia Dennis pamoja na yule binti. Kisha akawaambia, na alikuwa akijinyoosha hivi, "Aisee, poleni sana kwa kuniita kwa muda mrefu. Uje mwenzenu na kasumba moja hivi. Ni mpenzi sana wa kusoma vitabu na nikishika kitabu kimoja basi lazima nikimalize. Hiki kitabu nakipenda sana na sio mara yangu ya kwanza kukisoma. Kaka, unajua vitabu vinafundisha mambo mengi sana eh? Unalijua hilo?" Alisema Samsoni, na alikuwa akimwangalia Dennis pamoja na yule binti. Hongera sana kaka. Mimi hapa huwa sio mpenzi wa kusoma vitabu. Sijui niseme ni uvivu, ila sio mpenzi tu wa kusoma vitabu mimi. Dennis alimwambia Samsoni. Kaka, pole sana. Yaani unakosa mambo mengi sana. Ila tuachane na hayo. Vipi mgonjwa anaendeleaje? Samson aliongea na mwisho wa siku aliweza kumuuliza pale swali Dennis juu ya Salome alikuwa akiendeleaje. Anaendelea vizuri na tayari amesharudi nyumbani kwao. Mimi natoka nyumbani kwao kumwangalia sasa hivi na nimekuja hapa kwenu kwa sababu nilikuahidi kwamba nitakuja hapa, alisema Dennis. Sawa Dennis, karibu sana. Lakini hujanitambulisha dada anaitwa nani huyu? Aliuliza Samsoni, na alikuwa akimwangalia yule binti ambaye alikuwa amekuja pale na Dennis. Mimi napenda kumuita kichwa ndimu kwa sababu mambo yake kama yaeleweki eleweki hivi. Yaani mambo yake ni kuongea ongea kama chiriku. Na ndio maana muda mwingine nashindwa kabisa hata kumtambulisha mbele za watu. Dennis alisema, na alijikuta akiambulia kibao cha mgongo kutokea kwa binti yule ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la Rebecca. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Rebecca alionyesha kukasirika sana baada ya kaka yake kuongea maneno yale mbele ya Samsoni. Alisimama na kubetwa midomo yake kisha akaondoka zake. Sasa kwa upande wa Dennis, yeye alikuwa akiugulia maumivu baada ya kupigwa kibao cha mgongo pale na binti yule. Alijikunja pale kwa dakika kadhaa ili kupooza maumivu yale. Baada ya kupooza maumivu yale, alitulia na kumwangalia Samsoni ambaye muda wote yeye alikuwa akicheka tu. Mdogo wangu namjua mwenyewe bwana. Ndio maana nimemuita kichwa ndimu, yani mkorofi huyo.
We acha tu, alisema Dennis, na alikuwa akicheka mwenyewe baada ya maumivu yake kupungua. Kaka, inaonyesha wewe na mdogo wako mnapenda sana masiara eh? Alisema Samson, alikuwa akiendelea kucheka pale. Kaka we acha tu. Yaani kuna muda tunapatana, ila kuna muda panawaka moto baraa. Ila nimefanya makusudi tu ili aondoke hapa. Yaani kameniganda tokea nimerudi hapa, yani bora kameondoka kwanza, alisema Dennis, na wote walijikuta wakicheka. Aya kaka, nipe habari ndugu yangu, alisema Samsoni, na alikuwa akimwangalia Dennis baada pale ya kumaliza kucheka. Kaka, unampenda Salome? Lilikuwa ni swali ambalo lilimshtua sana Samsoni, na alikuwa ameanza kumwangalia pale Dennis kwa mshangao wa hali ya juu. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Samson hakutegemea kabisa kupata swali lile kutokea kwa Dennis. Alijikuta sasa akijiuliza maswali, imekuwaje Dennis mpaka amuulize swali lile kwamba alikuwa akimpenda Salome? Alijiuliza kwa muda mrefu sana na alishindwa kabisa kuongea chochote kile, na kujikuta akimwangalia tu Dennis. Samsoni, mbona kimya au jibu chochote? Aliuliza tena Dennis baada ya kumuona Samson alikuwa kimya tu na alikuwa akimtazama. Hapana Dennis, mbona hata huyo Salome mimi hapa sijabahatika kumuona, alisema Samson kwa utulivu wa hali ya juu. Sawa rafiki yangu, kama ukiwa tayari kuniambia basi utaniambia tu, alisema Dennis, na alikuwa amesimama pale kwa ajili ya kuondoka. Unakwenda wapi sasa kaka? Samson alimuuliza Dennis. Nakwenda nyumbani, nahisi nahitajika huko, ila tukipata muda mzuri tutakuja kuongea vizuri, Dennis alisema, kisha akaondoka pale na kumwacha Samsoni akiwa bado tu amemtumbulia pale macho yake kumwangalia Dennis. Samson alibaki akimwangalia pale Dennis ambaye ndio alikuwa anapotea katika upeo wa macho yake. Alikuwa akijiuliza sana imekuwaje mpaka Dennis aweze kumuuliza swali lile, swali ambalo hakutegemea kabisa kulisikia kwa rafiki yake huyo. Sijui Dennis amejuaje juu ya mimi hapa kumpenda Salome, lakini hakuna namna, lazima nijue mbivu na mbichi tu, lazima nimwambie Salome ukweli, aliwaza Samson na kuinuka pale. Alijikuta sasa akielekea uelekeo kuelekea nyumbani kwa kina Salome. Lakini Samson wakati upo njiani alikutana na mama yake pale akiwa ameongozana na baba yake, na walikuwa akielekea nyumbani kwao. Samson alishuka kidogo, lakini aliweza kupata ujasiri pale wa kuwasogelea wazazi wake. Shikamooni, alisema Samson. Alikuwa akiwaangalia wazazi wake pale kwa zamu. Marahaba. Safari ya wapi tena mwanangu? Mama yake alimuuliza swali Samsoni. Mama Samsoni, unamuuliza mtoto anakwenda wapi muda huu wakati unajua fika kabisa kwamba huu ni muda wa kijana kuzunguka na kuangalia mazingira? Au umesahau kwamba mwanao hakuwepo hapa kwa muda mrefu? Baba yake na Samson alimuuliza pale mama yake, na alikuwa akimwangalia pale Samsoni pamoja na mke wake. Aya baba, nimekuelewa. Maana na wewe unanongwa, alisema mama yake na Samsoni. Kisha akamgeukia Samsoni pale na kumuuliza, vipi, funguo umeweka pale pale? Ndiyo, ipo pale pale mama, alijibu Samsoni kwa kifupi. Basi mama yake na Samsoni wala hakuwa na la ziada zaidi ya kumwacha pale Samsoni aendelee na safari yake.
Wao walishika njia ya kuelekea nyumbani kwao na kumwacha Samson kuelekea kule alipokuwa akielekea. Basi Samson aliendelea pale na safari yake na moja kwa moja anafika nyumbani kwa kina Salome. Akusogea karibu bali alikaa mbali kidogo pale na kuanza kujiuliza kama aende pale nyumbani kwa kina Salome ama abadilishe mawazo yake. Lakini wakati Samson akiwa anaendelea pale kuwaza, mara alishangaa akishtuliwa na sauti ya mtu. Ilikuwa ni sauti ya kike. Karibu sana mwanangu, nilitoka mara moja hapa na ndio narejea sasa. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa imemshtua sana Samsoni na kujikuta akigeuza macho yake kuangalia ni nani ambaye alikuwa amemuongelesha pale. Samson alipogeuza macho yake alimuona mama yake na Salome akiwa amebeba ndoo kichwani mwake. Yaani alikuwa akiashiria kwamba mama yule alikuwa ametoka kisimani kuchota maji. Asante sana mama, alijibu Samsoni, japo alikuwa amekosa ujasiri hivi. Yaani si unajua kwamba Samson kama alikuwa akivizia vizia hivi kwenda nyumbani pale kwa kina Salome. Na wakati anaendelea kujiuliza maswali mengi, anajikuta kama ameshtuliwa hivi na hiyo sauti ya mama yake na Salome. Kwa hiyo hata kujibu ile asante kwa mama yake na Salome ilikuwa kidogo kama ni asante ambayo ya kuvizia, naweza nikasema, yani ya kushtuliwa fulani hivi. Lakini mama yake na Salome aliweza pale kumkaribisha kijana Samsoni. Basi Samson alikuwa akimfuata pale mama yake na Salome, na kichwani alikuwa akipiga hesabu ni maneno gani ya kumwambia Salome pindi akipata nafasi ya kukutana naye na kuzungumza naye. Alisogea mpaka pale nyumbani kwa kina Salome na alikuwa amebaki tu amesimama bila ya kukaa. Mama yake na Salome aliingia ndani kisha akatoka nje pale na kumwambia Samsoni, nilijua kwamba Salome yupo ndani, ila ngoja nikamwangalia kwanza huko nyuma ya nyumba huko, alisema mama yake na Salome. Kisha akazunguka nyuma ya nyumba ile na kumkuta Salome akiwa amekaa pale kwenye mkeka. Basi mama yake na Salome baada ya kumuona Salome pale kwenye mkeka, wala kuongea neno lolote zaidi ya kurudi kule alipokuwa amemwacha Samsoni. Kiukweli mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, mama yake na Salome alikuwa akijua kabisa kwamba Samson alikuwa amekuja pale kwa ajili ya Salome, na alikuwa akitamani kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya binti yake na kijana Samsoni. Yani kama nilivyokuwa nimesema kile kipindi cha nyuma kwamba mama yake na Salome alikuwa ni mbea mama huyo jamani. Alitaka kuchunguza mahusiano ya Salome na Samsoni. Basi baada ya kutoka pale kwa Salome, alisogea mpaka karibu alipokuwepo Samsoni na kumuonyesha ishara ya kumuita pale. Kwa hiyo Samson alianza kuvuta hatua pale kumfuata mama yake na Salome. Basi baada ya kusogea nyuma nyumba ile, macho ya Samson alibaki tu akimwangalia Salome ambaye alikuwa amekaa pale kwenye mkeka. Samson alivuta stuli ambayo ilikuwa pale kwenye mkeka, kisha akaanza kuzungumza na Salome. Vipi hali yako inaendeleaje Salome? Aliuliza Samsoni, na alikuwa akimwangalia Salome. Kisha akageuza shingo yake kumwangalia mama yake na Salome ambaye alikuwa akiwatazama tu. Mimi naendelea vizuri Samsoni, na niseme tena kwa mara nyingine, asante sana kwa kuokoa maisha yangu, alisema binti Salome, na alikuwa akijaribu kumwangalia pale Samson usoni. Kama tunavyojua kwamba Salome alikuwa na aibu sana, alikuwa anashindwa kumwangalia vizuri Samsoni. Usijali Salome, mimi nafurahi kukuona ukiwa mzima. Hebu tabasamu kidogo basi, nataka nione vishimo katika mashavu yako, alisema Samson na kumfanya Salome tabasamu na kuangalia chini.
Mama yake na Salome alivyoona kwamba hali ilikuwa vile, japokuwa alikuwa hajasikia yale maneno ambayo Samson alikuwa amemwambia binti yake mpaka awe katika hali ile, yeye aliamua tu kuendelea na kazi zake huku akimwacha Samson aendelee kuzungumza pale na Salome. Salome, kiukweli niliogopa sana kukuona katika hali ile, ila nashukuru sasa upo mzima, alisema Samsoni baada ya kuona kwamba mama yake na Salome alikuwa ameondoka katika eneo lile. Hata hivyo mimi hapa ndo mwenye makosa, Salome alisema na kumfanya Samson amwangalie sana. Alikuwa akimaanisha kitu gani baada ya kusema kwamba yeye ndio alikuwa na makosa? Kwa nini unasema hivyo Salome? Aliuliza Samsoni. Unajua wakati unapita unaelekea kuelekea shambani kule, mimi nilikuona, ila niliamua kujificha kwa sababu sikutaka kuzungumza na wewe. Nilikuwa sitaki kabisa kuongea na wewe, alisema Salome na kutazama chini kwa aibu. Samson alijikuta tu akitabasamu baada ya kusikia yale maneno aliyokuwa amezungumza Salome, kwamba yeye mwenyewe ndio chanzo mpaka cha kupatwa na madhara yale. Basi Samson alishika kichwa cha Salome ambaye alikuwa ameinama pale chini kwa aibu na kuinua ili aweze kumwangalia. Pole sana Salome, naomba usije ukaniogopa tena please. Umesikia? Alisema Samson, na safari alikuwa akionyesha ujasiri wa hali ya juu. Salome hakuweza kabisa kutoa sauti zaidi ya kutikisa kichwa chake kukubali kile alichokuwa amezungumza Samsoni. Basi Samson alikamata mikono ya Salome na kuanza kuzungumza kwa sauti taratibu, sauti ambayo ilikuwa imejawa na msisimko ndani yake, sauti ambayo ingeweza kumpagawisha Salome. Salome, nahitaji nikwambie kitu. Nahitaji nikwambie ukweli. Pole sana kwa sababu nitakwambia ukweli huu, hata kama unaumwa utanisamehe sana, alisema Samsoni kwa utulivu wa hali ya juu, na alikuwa akimwangalia Salome ambaye muda wote macho yake yalikuwa akimwangalia Samsoni, na alikuwa akihisi aibu kwa muda huo. Binti Salome alikuwa akihisi aibu sana kumwangalia Samsoni usoni. Salome, ukweli ni kwamba mimi nakupenda sana na nakuhitaji uje kuwa mke wangu. Nahitaji uwe mama wa watoto wangu. Usiniulize kwa nini nimekupenda. Hapana. Tutapoteza muda mrefu sana kuzungumza swala hili. Salome, naomba kubali ombi langu. Nahitaji kuwa na wewe tafadhali. Please. Please Salome. Hayo yalikuwa ni maneno machache yaliyokuwa yametoka kwenye kinywa cha kijana Samsoni. Maneno machache lakini yalikuwa yamefikisha ujumbe kwa mhusika ambaye ni Salome. Salome alibaki tu ameinama chini, na safari hii Samson hakumshika kichwa chake, bali alikuwa ameshika mikono ya Salome. Salome, mbona upo kimya? Mbona hujibu chochote? Samson alimuuliza Salome baada ya kumuona kwamba Salome alikuwa kimya tu, alikuwa hazungumzi chochote. Hapana Samsoni, hapana, mimi sipo tayari kuwa na wewe, alisema Salome kwa sauti ya chini, lakini sauti ile iliweza kupenya kabisa kwenye masikio ya Samsoni na kupeleka taarifa ile moja kwa moja kwenye ubongo wake na kujikuta akipoteza kabisa uwezo wa kufikiri kwa dakika kadhaa hivi. Alibaki akimwangalia Salome kwa utulivu wa hali ya juu, na ukimya uliweza kutawala pale kati yao.
Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea mpenzi msikilizaji? Hapo ni mwisho wa sehemu ya 7 ya simulizi Baba Paroko Sikutoa Mimba Yako Mchukue Mwanao. Tunaendelea na sehemu ya 8. Ni kukumbushe kama wewe bado haujasubscribe channel ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza neno subscribe hapo, alafu unabonyeza hapo alama ya kengele ambayo itakusaidia kupata simulizi zetu kwa wakati. Tutakapokuwa tumetuma tu simulizi, basi moja kwa moja itakuwa imekufikia wewe hapo mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena. Sasa mpenzi msikilizaji, hebu tuendelee hapa na sehemu ya 8, tujue ni kitu gani ambacho kiliendelea hapo baada ya Samson kujibiwa vile na Salome. Basi tuendelee na sehemu ya 8. Kumbuka naitwa Victor Dismas Manda ambaye ni mwandishi pamoja na msimuliaji wako wa simulizi ya Baba Paroko Sikutoa Mimba Yako Mchukue Mwanao. Karibu sana kwa ajili ya sehemu ya 8. Basi Samson alibaki tu akimwangalia Salome, ambaye muda huo Salome alikuwa akitazama pembeni na alikuwa akionyesha kabisa kwamba hana masiara na kile kitu ambacho alichokuwa amekisema. Samson anashika mabega ya Salome na kufanya Salome ashtuke sana. Kisha akamwambia kwa sauti ya taratibu, sauti ambayo ilizidi kuonyesha kile alichokuwa akizungumza kilikuwa ni kweli. Salome, jibu lako limenipa ukimya wa muda na kujikuta nikifikiria maisha yangu yatakuwaje bila ya wewe. Salome, wewe ni nuru yangu kwenye giza nene lililopo mbele yangu. Wewe ni maji katika jangwa kubwa ambalo nakatisha ndani yake. Sasa kwa nini hutaki kunipatia mwanga niweze kuona mbele? Kwa nini hutaki kunipatia maji wakati unajua fika kwamba mimi nina kiu? Salome, mimi nina lengo la kukuoa. Sipo tayari kukukosa Salome. Sipo tayari, alisema Samson kwa makini wa hali ya juu. Salome alibaki kimya tu akimwangalia Samsoni ambaye bado alikuwa ameshika bega lake. Safari hii Salome wala hakumuonea aibu Samsoni, bali alimwangalia usoni bila hata kupepesa macho yake pembeni. Samson alikuwa akimwangalia Salome huku akijaribu kufikiria, yani alikuwa akitafakari ni kitu gani Salome alikuwa akifikiria kwa muda huo. Salome, naomba ufungue kinywa chako basi na kuzungumza neno ambalo litanifanya nifurahi kwenye maisha yangu yote. Tafadhali Salome, naomba unifanye niwe na furaha tafadhali. Please. Please. Alizungumza kijana Samson kwa hisia kali na alikuwa akimwangalia Salome kwa macho ya upendo wa hali ya juu. Samson, kama nilivyokuambia kwamba mimi siwezi kuwa na wewe, naomba unisamehe tafadhali, alisema Salome kisha kaangalia pembeni na kumuita mama yake. Mama, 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 aliita Salome na kumfanya Samson amwangalie tu bila kumuelewa Salome alikuwa akimaanisha kitu gani kumuita mama yake pale. Basi mama yake na Salome baada ya kusikia sauti ya binti yake akiwa anamuita, alifika pale na kukuta hali ikiwa imetulia kwa sababu hakuna ambaye alikuwa akizungumza. Samson alikuwa akimwangalia Salome na Salome alikuwa akimwangalia mama yake tu, ambaye kwa muda huo ndio alikuwa amefika pale. Kuna nini mwanangu? Maana umeniita kwa nguvu mpaka umenitisha ise, alisema mama yake na Salome, na alikuwa akimtazama binti yake pale, kisha akamtazama Samsoni. Mama, nataka unisaidie kunipeleka ndani nikapumzike. Samsoni, tutaonana tena. Karibu sana na asante sana kwa kuja kuniona.
Alisema Salome, na alikuwa akionyesha ishara kwa mama yake kwamba amsaidie kusimama pale ili aweze kumpeleka ndani. Salome alikuwa amezungumza na alikuwa akitabasamu tu kwa sababu hakutaka kabisa kuonyesha hali ya utofauti, yani kuonyesha kwamba sijui alikuwa amechukia ama alikuwa sijui na hali ya sintofahamu pale na kijana Samsoni. Hapana, yani alikuwa ameongea kama yupo nomo hivi, na hata mama yake yani lengo lilikuwa ni kumficha mama yake asijue ni kitu gani ambacho kinaendelea baina yake na kijana Samsoni. Lakini kwa upande wa Samsoni, kiukweli mpenzi msikilizaji, hakumuelewa kabisa Salome alikuwa amefanya vile kwa lengo gani. Hakuelewa nini hatima yake mpaka muda ule. Jibu ambalo alikuwa amepewa na Salome lilimfanya kama awe amemwagiwa maji hivi ya baridi. Kiukweli jibu lile lilikuwa limemuumiza sana Samsoni, na alikuwa akimwangalia tu Salome ambaye kwa muda huo alikuwa anasaidiwa pale na mama yake kuinuka pale chini. Salome aliinuka pale na kumwangalia Samson ambaye muda huo alikuwa akimwangalia tu, na alikuwa akionyesha tabasamu la kulazimisha pale. Yaani Samson naye alikuwa kama akitabasamu hivi. Baada ya kumuona kwamba Salome alikuwa akimwangalia, yani kuonyesha kwamba kulikuwa na utofauti ambao ulikuwa umetokea pale baada ya kujibiwa jibu lile na Salome. Sasa Salome wala hakutaka kuzungumza kitu baada ya kusimama pale, zaidi ya kumwambia mama yake kwamba aweze kumpeleka ndani kwa sababu alikuwa amechoka sana. Samson naye anasimama pale kisha anaaga na kuondoka pale nyumbani kwa kina Salome. Salome mwanangu, nini kinaendelea? Aliuliza mama yake na Salome baada ya kufika ndani na binti yake. Amna mama, nimechoka tu, nataka kupumzika. Sasa mbona Samson ameondoka akiwa vile? Aliuliza mama yake na Salome, na alijaribu kumdadisi pale binti yake. Mama, tulikuwa tumeshamaliza pale kuzungumza na tayari alikuwa ameshaniaga. Pia aliniambia kwamba kuna sehemu anaenda, ndio maana imekuwa haraka vile, alisema Salome, na kiukweli alikuwa akimdanganya mama yake, sababu ukweli alikuwa akiufahamu yeye. Sawa mwanangu, wewe pumzika hapo, ngoja mimi hapa niendelee na kazi kwanza, alisema mama yake na Salome, kisha akatoka nje pale. Salome alibaki pale akifikiria sana juu ya kile kitu ambacho kilichokuwa kimetokea muda si mrefu. Maneno ya Samson yalikuwa yakipita kwenye kichwa chake, japo Salome alijitahidi sana kuyafuta mawazo yake, lakini alikuwa anashindwa kufuta mawazo yale. Bado alikuwa akifikiria yale maneno ambayo alikuwa amezungumza pale Samsoni. Hivi Samsoni ananipenda kweli? Au na yeye ndio kama wale wanaume wanaokuja na maneno mengi alafu mwisho wa siku wanakimbia na kutelekeza wanawake? Siwezi kumwamini mtu kwepesi namna hii. Hapana, sitaki kuumia mimi. Sitaki kuteseka kwa sababu ya mwanaume. Japokuwa Samson amenisaidia mpaka nimepona, lakini kwa nini nimwamini kiasi hiki? Hata kama angekuwa mtu mwingine amepita pale angenisaidia bwana. Hata kama ana nia ya kuwa na mimi. Sio lazima Samson ndio angenisaidia peke yake. Alijikuta akijisemea Salome pale akiwa peke yake. Kiukweli Salome naye alikuwa kwenye mawazo mazito sana, na usingizi uligoma kabisa kumpitia pale Salome, na kujikuta kigaragara pale kitandani kutafuta usingizi kwa nguvu. Lakini Salome hakufanikiwa kabisa kupata usingizi, kwani sauti ya kijana Samson ilikuwa bado ikipita katika kichwa chake na kukosa usingizi kabisa kwa muda huo. Samson baada ya kutoka pale nyumbani kwa kina Salome alishika njia kurudi nyumbani kwao, na kichwani alionekana akiwa ni mwingi wa mawazo. Alikuwa akifikiria yale majibu ambayo alikuwa ameyapata kutoka kwa binti Salome, majibu ambayo yalimfanya akose kabisa amani. Alikuwa anatembea huku akijihisi nyumbani kwao kwamba palikuwa ni mbali, tofauti kabisa na alivyokuwa anakwenda awali.
Ina maana Salome hataki kabisa kuwa na mimi. Mbona hajanipa sababu za kunikataa? Lakini mbona haonyeshi kabisa kunikataa? Hapana, lazima nipambane mpaka nihakikishe kwamba nampata Salome. Lazima nipambane, alisema Samsoni huku akiendelea na safari yake ya kuelekea nyumbani kwao. Samson rafiki yangu, pole sana kwa unayopitia. Ila muda ule nilikuuliza kuhusu Salome ila hukuniambia ukweli. Kwa nini sasa? Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa imemshtua sana Samson na kugeuza macho yake kumwangalia ni nani ambaye alikuwa amemuongelesha. Macho ya Samson alikutana na macho ya Dennis ambaye alikuwa karibu yake. Samson alishtuka sana kumuona Dennis akiwa pale. Na alishajua fika kabisa kwamba Dennis alikuwa amesikia kila kitu alichokuwa amekizungumza. Samson rafiki yangu, wala usishangae. Mimi najua kabisa kwamba unampenda Salome. Na pole sana kwa majibu ambayo umeyapata. Nadhani nitakuwa nimekuumiza sana kichwa, alisema Dennis, na safari hii aliongea kwa utulivu wa hali ya juu, na alikuwa akimwangalia Samsoni ambaye muda huo alikuwa amepigwa kama na bumbuazi hivi. Dennis, umejuaje kama nimepewa majibu mabaya? Samson alimuuliza Dennis pale. Samson rafiki yangu, mimi nimekusikia ukizungumza mwenyewe. Sasa nashangaa kwa nini unaniuliza swali hilo. Sikia Samsoni, Salome utampata tu, ila unahitajika msaada kutokea kwangu, alisema Dennis na kumfanya Samson amwangalie kwa makini, kisha akaamua kumuuliza Dennis, sijakuelewa. Unamaanisha kitu gani kusema kwamba lazima nipate msaada kutokea kwako? Samson alimuuliza Dennis. Sikia Samsoni, hebu tuelekee nyumbani kwanza ili tupate muda wa kukaa chini na kuzungumza vizuri, alisema Dennis na kuanza kuvuta hatua kwa ajili ya kuelekea nyumbani pale kwa kina Samsoni. Sasa Dennis pamoja na Samson waliongozana mpaka nyumbani pale kwa kina Samsoni. Waliamua kukaa chini pale kwenye ule mti ambao mara nyingi Samson alikuwa akipenda sana kukaa katika mti huo. Baada ya kukaa pale, Dennis alimwangalia Samson kisha akamwambia, sikia Samsoni, wakati huo umeondoka hapa kijijini miaka miwili mbele, Salome ndio alikuwa amezaliwa hapa. Ni binti ambaye amejizolea umaarufu kutokana na tabia yake ya upole na heshima mbele za watu. Samsoni, mimi ndio kijana wa kiume pekee ambaye nimeweza kuwa karibu na Salome. Salome ni binti mwenye aibu sana na hata kuongea na wanaume huwa anashindwa. Sijajua kwa nini. Hata mimi mwanzoni nilitamani sana kuwa na Salome kimapenzi, lakini ilishindikana, na sasa tumebaki kama marafiki ama kaka na dada. Namheshimu sana Salome na yeye ananiheshimu pia. Mpaka leo sijajua kwa nini Salome alikuwa amenikataa. Hapana. Nilijitahidi sana kumwambia Salome maneno mengi, lakini bado niliambulia patupu. Yaani niliambulia jibu lile lile kwamba hawezi kuwa na mimi, alisema Dennis na kumfanya Samson avutiwe sana na yale maneno ambayo alikuwa amezungumza Dennis pale. Kwa hiyo aliamua kumuuliza pale Dennis, kwa hiyo kaka, Salome hajawahi kuwa na mwanaume yeyote hapa kijijini eh? Samsoni, hilo ni swali la kitoto sana. Salome tofauti kabisa kuweka mazoea na mimi. Hakuna mtu mwingine ambaye ameweka naye mazoea. Yanamaanisha kwamba ni mwanaume ambaye tofauti kabisa na ndugu zake. Ana mazoea na mtu mwingine zaidi ya mimi hapa, alisema Dennis. Sawa, ila kaka, mimi nampenda kweli Salome.
na nipo tayari hata kumuoa. Ila naomba unisamehe sana kwa muda ule sikuweza kukuambia ulivyokuwa umeniuliza, alisema Samson na kumfanya Dennis acheke sana. Kisha akamwambia Samsoni, mimi nilishaelewa na najua kabisa kwamba wewe ndiye ulimsaidia Salome kufika pale hospitalini. Ila kaka, nikikutazama nakumbuka miaka mingi sana kipindi kile tupo watoto. Ulikuwa unapenda sana kuigiza mambo ya padri hivi, mambo ya kanisani kama padri. Sijui ndoto zako zile zimepotelea wapi mpaka utake kujiingiza kwenye masuala mazima ya mapenzi. Aya, lakini muamuzi ni wewe hapo, alisema Dennis na kucheka. Na ilikuwa imeonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amekumbuka mbali sana kipindi kile walivyokuwa vijana wadogo. Oh, mbona ananikumbusha mambo ya zamani bwana. Hebu tuachane na mambo hayo. Nitafanyaje sasa ili niweze kumpata Salome? Aliuliza Samsoni. Ah, kiukweli kaka, inatakiwa uweze kupambana sana. Kama kweli unampenda Salome, inatakiwa uvumilie tu, alisema Dennis, na alikuwa akisimama. Kaka, wapi tena? Aliuliza Samsoni. Naelekea nyumbani, nilikuja kule kwa ajili yako, alisema Dennis na kuanza kuvuta hatua kwa ajili ya kuondoka. Samson alibaki tu akimwangalia Dennis ambaye alikuwa akiondoka eneo lile bila ya kumaliza kuzungumza namna gani ya kumpata Salome. Ila Samson alikumbuka maneno ya Dennis aliyokuwa amemkumbusha sana enzi zile za utoto. Alijikuta akijisemea peke yake, hivi sijui ndoto yangu ile imeenda wapi? Yaani ningekuwa katika utumishi wa kanisa, sidhani kama ningefikiria mambo haya ya mapenzi. Na kwa kama mjinga hivi kufikiria fikiria vitu ambavyo lakini nitafanyaje sasa? Alijisemea Samsoni, kisha akacheka na kusimama na kuelekea ndani. Basi mpenzi msikilizaji, siku zilikatika bila ya Samson kupata nafasi nyingine ya kumwona Salome. Samson kila alipokuwa akikumbuka jibu ambalo alikuwa amepewa na Salome, kiukweli ilikuwa ikimuumiza sana. Alikuwa akifikiria sana jinsi gani ya kumpata Salome, binti ambaye alitokea kumpenda sana, binti alitokea kuuteka moyo wake kwa muda mfupi tu, binti alitokea kumnyima raha kwa muda mwingi kutokana na majibu ambayo alikuwa amempa. Sasa siku moja wakati Samson yupo kwenye mizunguko yake, ndipo alipopata nafasi ya kumwona Salome kwa mara nyingine tena. Ila siku hii Salome alikuwa tofauti, kwani alikuwa amependeza sana na mgongoni mwake alikuwa amebeba begi hivi. Ilionyesha wazi kabisa kwamba Salome alikuwa akisafiri. Kiukweli Samson alishtuka sana kumuona Salome akiwa katika hali ile, sababu alijua kabisa kwamba Salome akiondoka hapo basi swala la yeye kumpata binti huyo basi ingekuwa basi tena. Basi alimsogelea pale Salome alipokuwa amesimama na kuanza kumuongelesha kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa utulivu. So najua tena Samson alikuwa akimpenda sana Salome. Kwa hiyo hata kuzungumza kwake kidogo ilikuwa tofauti. Alikuwa anakwenda kiutulivu. So najua mwanamke mstaarabu basi na wewe utamfuata kiustaarabu, ila ukienda kikashikashi basi unaweza ukambulia patupo. Lakini wale dada zetu wale wazee wa kupiga shisha, kupiga vitu vizuri, wengine wanakula mpaka ngada ile. We mzee unaenda tu pale, mambo vipi, fresh fresh, namba yako, mwisho siku unasepa na kijiji. Haya, tuendelee na Salome wetu hapa mtulivu huyo. Salome, unakwenda wapi? Ilikuwa ni sauti ambayo ilimshtua sana Salome.
na kujikuta akigeuka pale na kumuona kijana Samsoni ambaye alikuwa amesimama mbele yake. Salome alimtazama Samsoni kisha akatazama chini. Alikuwa akihisi aibu sana kumwangalia Samsoni usoni. Basi Samsoni yeye alimshika pale mkono Salome, ambaye muda huo alikuwa akiangalia chini pale kwa aibu na kuanza kuongea naye kwa hisia kali. Salome, unakwenda wapi? Kwa nini unataka kutesa moyo wangu? Kwa nini unataka kuitupa furaha yangu? Kwa nini Salome? Aliuliza Samsoni maswali mfululizo, na ilikuwa ni kwa utulivu wa hali ya juu. Salome yeye alibaki tu kumwangalia pale Samsoni bila kuzungumza neno lolote lile. Basi Samsoni baada ya kuona vile kwamba Salome yupo kimya, alimwambia kwa sauti tena ya chini na ya utulivu wa hali ya juu, Salome, laiti ungejua unavyotesa moyo wangu, usingejaribu kunyanyua mdomo wako na kunijibu jibu lile. Tangu siku zile mpaka leo umesababisha nipoteze zaidi ya kilo 10 kwa sababu ya kukufikiria wewe. Salome, mimi nakupenda sana, na navyosema nakupenda na maanisha nakupenda kweli. Naomba nipe nafasi katika moyo wako Salome. Naomba nipe ufunguo wa penzi lako niweze kuulinda na kuhakikisha kwamba hakuna mwizi ambaye anaweza kuchukua funguo huo. Sitakuja kukutoa macho. Kabla Samson hajamaliza kuzungumza kauli yake hiyo, kuna gari lilikuja na kusimama pale. Gari lile lilikuwa ni gari la abiria na lilikuwa limesimama pale kwa ajili ya kumpakia Salome baada ya kuonekana kwamba na yeye ni miongoni mwa wasafiri ambao walikuwa wakisafiri muda huo. Salome aligeuza macho yake na kuangalia gari lile, kisha akamwangalia Samsoni na kutoa mkono wa Samsoni ambao alikuwa amemshika kwa muda huo wakati alipokuwa akiongea naye. Kwaheri Samsoni, alisema Salome kwa sauti ya utaratibu sana, na alikuwa akimuaga pale Samsoni. Kisha akaanza kuelekea katika gari lile. Kiukweli mpenzi msikilizaji, Samsoni yeye alibaki tu akimwangalia Salome kwa macho ya mshangao, na alionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ameumia. Alijitahidi sana kumsihi Salome kwa ishara kwamba asiondoke, lakini ndio hivyo tena, Salome alikuwa tayari kuondoka. Basi Salome alipanda gari lile na wala kumtazama tena Samsoni usoni, bali yeye aliangalia mbele ambapo alipokuwa akielekea. Kijana Samson yeye alibaki tu amesimama pale misili ya sanamu na alikuwa akimwangalia Salome. Hakujua ni wapi Salome alipokuwa akielekea. Roho yake ilikuwa ikimuuma sana na kujikuta akidondosha chozi ambalo aliwahi kulifuta chozi lile, lakini chozi lile liliweza kushuhudiwa na binti Salome ambaye muda ule aligeuka pale kumwangalia Samsoni. Okay. Kwaheri Salome. Na pole sana Samsoni. Pole sana, alisema Samsoni, na alikuwa akijipiga pale kifuani baada ya kushuhudia gari alilokuwa amepanda Salome likitokomea na kumwacha akiwa amesimama pale peke yake. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena? Salome huyo anaondoka na kumwacha Samson ambaye sijui kama ataweza kusurvive hapo kijijini baada ya Salome kuondoka. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, hapa ni mwisho wa sehemu ya 8 simulizi ya Baba Paroko Sikutoa Mimba Yako Mchukue Mwanao. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea, mpenzi msikilizaji? Basi tusiache kuungana kwenye sehemu ambayo inayofuata, sehemu ya 9 na sehemu ya 10 ya simulizi yetu hii. Na usisahau kwamba ulikuwa nami mwandishi pamoja na msimuliaji wako Victor Dismas.
Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 6162 79. Basi mpenzi msikilizaji, vile vile usiache kusubscribe, kulike pamoja na kumshirikisha mwenzako na yeye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Mpaka tena wakati ujao wa simulizi yetu ya Baba Paroko Sikutoa Mimba Yako Mchukue Mwanao. Nini kitaendelea kwa kijana wetu Samsoni? Tukutane tena kwenye sehemu ya 9 na ya 10. Bye bye.